Oh, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is your name. Oh, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Oh, Jehovah is your name. Jehovah is your name, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are Alpha, you are Alpha, Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. E flat. E flat. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Oh, you are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
Sawa.
Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa nafasi hii. Asante kwa sababu ya neno lako ambayo tumesikia. Tunaomba ili Mwenyezi Mungu uweze kunena pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu aongee pamoja na kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Wasikilizaji wetu, karibuni kwa siku ya leo. Tunaendelea na mafundisho yetu katika kitabu cha Nehemia, na leo ni Nehemia mlango wa 3. Tunaendelea kusoma. Eliashibu kuhani mkuu na makuhani wenzake walikwenda kufanya kazi na kulijenga upya lango la kondoo. Waliliweka wakfu na kuweka milango mahali pake. Wakajenga hadi kufikia mnara wa Mia, ambao waliuweka wakfu hadi mnara wa Hananeli. Watu wa Yeriko wakajenga sehemu zilizopakana nao, naye Zakuri mwana wa Imri akajenga karibu nao. Lango la Samaki lilijengwa upya na wana wa Hasena. Waliweka boriti zake na wakaweka milango yake na magomeo ya nondo. Meremothi mwana wa Uria mwana wa Hakosi alikaribia sehemu iliyofuatia. Baada ya Meshulamu mwana wa Berekia mwana wa Meshezabeli alifanya ukarabati, na aliyemfuatia ni Sadoki mwana wa Baana. Sehemu iliyofuatia ilikarabatiwa na watu kutoka Tekoa, lakini wakuu wao walikataa kufanya kazi chini ya wasimamizi wao. Lango la Yashani lilikarabatiwa na Yehoyada mwana wa Pasea na Meshulamu mwana wa Besodea. Waliweka boriti zake na wakaweka milango, magomeo ya nondo. Karibu nao ukarabati ulifanywa na watu kutoka Gibeoni na Mispa, yaani Melatia Mgibeoni na Yadoni Mmeronothi. Sehemu hizi zikiwa chini ya mamlaka ya mtawala wa ng'ambo ya Frati. Uzieli mwana wa Harhaya, mmoja wa masonari, alikarabati sehemu iliyofuatia. Naye Hanania, mmoja wa watengenezaji marashi, akakarabati sehemu iliyofuatia. Walitengeneza Yerusalemu mpaka kufikia Ukuta Mpana. Rafaya mwana wa Uri, mtawala wa nusu ya wilaya ya Yerusalemu, alikarabati sehemu iliyofuatia. Kuepukana na sehemu hii, Yedaya mwana wa Harumafu alikarabati sehemu iliyokuwa mkabali na nyuma yake, naye Hatusi mwana wa Hashabnea akakarabati sehemu iliyofuatia. Malkiya mwana wa Harumi na Hashubu mwana wa Pahath-Moabu wakakarabati sehemu nyingine pamoja na mnara wa Matanuru. Shalumi mwana wa Haloheshi, mtawala wa nusu ya wilaya ya Yerusalemu, alikarabati sehemu iliyofuatia akisaidiwa na binti zake. Lango la Bondeni ilikarabatiwa na Hanuni na wakazi wa Sanoa. Walijenga upya na kuweka milango yake na magomeo ya nondo mahali pake. Pia walikarabati ukuta wenye urefu wa mita 450 hadi Lango la Samadi. Lango la Samadi ilikarabatiwa na Malkiya mwana wa Rekabu, mtawala wa wilaya ya Beth Hakeremu. Alijenga upya na kuweka milango yake na magomeo ya nondo. Lango la Chemichemi lilikarabatiwa na Shalumi mwana wa Kolhoze, mtawala wa wilaya ya Mispa. Alijenga upya, akiliezeka na kuweka milango yake na magomeo na nondo mahali pake. Pia alikarabati ukuta wa bwawa la Siloamu karibu na bustani ya mfalme hadi kwenye ngazi zilizoshuka kutoka Mji wa Daudi. Baada yake Nehemia mwana wa Azbuki, mtawala wa nusu ya wilaya ya Beth-Suri, alikarabati kufikia mkabala na makaburi ya Daudi mpaka kwenye bwawa lililotengenezwa na kufikia Nyumba ya Mashujaa. Baada ya ukarabati ulifanywa na Walawi chini ya uongozi wa Rehumu mwana wa Bani, aliyefuatia na Hashabia, mtawala wa nusu ya wilaya ya Keila. Alikarabati sehemu ya wilaya yake.
Baada yake ukarabati ulifanywa na ndugu zao chini ya usimamizi wa Binui mwana wa Henadadi, mtawala wa nusu hiyo ingine na wilaya ya Keila. Baada yao Eseri mwana wa Yoshua, mtawala wa Mispa, alikarabati sehemu nyingine kuanzia ile sehemu inayotazama na mwinuko wa kuelekea kwenye kafla na uhifadhi silaha mpaka kwenye pembe ya ukuta. Baada ya Baruku mwana wa Sakai alikarabati kwa bidii sehemu nyingine kuanzia ile pembe mpaka kwenye lango la nyumba ya Eliashibu kuhani mkuu. Kupakana naye Meremothi mwana wa Uria mwana wa Hakosi alikarabati sehemu nyingine kuanzia penye lango la nyumba ya Eliashibu mpaka mwisho wake. Katika sehemu hii tunaangalia kwamba Nehemia alipata changamoto nyingi na alikuwa na imani kuu kwa Mungu mkuu. Nehemia alifahamu kwamba watu ndio watafanya kazi alipoandika, basi tuliujenga upya ukuta kwa kuwa watu walifanya kazi kwa moyo wote. Hiyo ni Nehemia mlango wa 4 mstari wa 6. Mlango huu unaonyesha hatua za kufanya kazi, hasa kwa kazi ya kujenga kanisa. Jambo la kwanza, walikuwa na lengo au kusudi la kazi. Jambo la pili, mpangilio wa kazi. Jambo la tatu, watu wa kazi. Na jambo la nne ni pahali pa kazi. Katika lengo la kazi, lengo au kusudi la kazi, Nehemia alijali kitu kimoja tu, alijali utukufu wa Mungu. Watu wa mataifa walifurahia kudhihaki Wayahudi, majirani yao na majirani yao. Huu ulionyesha hali ya Yerusalemu. Walijiuliza kwamba kama Mungu aliupenda mji wa Yerusalemu, kwa nini ukuta ulipomolewa na malango kuteketezwa? Kwa nini mji mtakatifu ukapomolewa? Kwa nini Wayahudi hawakulinda mji wao? Kwa kila enzi dunia hupuuza kanisa, udhihaki na kuhukumu. Wanajiuliza kwa nini mambo mengi mabaya yanaendelea kanisani. Kwa nini kanisa linadhoofika ila Mungu wetu ni mwenye uwezo wote? Kwa kweli tunaishi nyakati ambao utukufu wa Mungu umetoweka. Utukufu wa Mungu umeondoka kama vile zilikuwa katika nyakati ya Samueli. Kusudi au lengo la kila huduma ni kwa utukufu wa Mungu, sio kujisifu ama kusifu viongozi wa kidini. Yesu alituonyesha mfano wa kuigwa. Nimetukuzwa kwa kunyenyekea au uaminifu katika kazi ya Bwana, twatukuzwa jina lake. Kwa kuujenga ukuta na kurejesha malango humaanisha kutunza na kulindwa kwa watu. Nehemia aliwaelekeza watu katika kuujenga mji wa Yerusalemu kwa utukufu wa Mungu. Sijui sisi kama kanisa siku ya leo, kwa kazi ambao tunafanya katika ushirika wetu, katika kazi zetu nyumbani, tunafanya kwa lengo gani? Tunafanya kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu ama ni kwa ajili gani ambao tunafanya? Neno la Mungu inasema kwa kila kazi kusudi letu ni kumtukuza Mwenyezi Mungu, kama ni kujenga, kama ni kufanya kazi, na hata maisha yetu kama Wakristo lazima iwe inamtukuza Mwenyezi Mungu. Mienendo zetu kama Wakristo lazima iwe inamtukuza Mwenyezi Mungu. Sijui maisha yako namna gani. Inakupasa wewe Mkristo ambao unanisikiza uwe mtu ambao unajenga upya uhusiano wako kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, na hata katika ushirika wako wa jamii uwe. Jambo la pili, tunaona mpangilio wa kazi.
Nehemia alikuwa ni kiongozi aliyepanga kazi zake ambao ni mfano kwetu sisi. Watu 38 na vikundi 48 waliotajwa katika mlango huu ni kinakili mnenaji moja katika Kiingereza, "A great many people have got a false idea about the church." Hiyo ni nakili kutoka kwa DL Moody. Katika Wakorintho mlango wa 12 na mlango wa 14 inatueleza Paulo anafananisha kila Mkristo kama kiungo cha mwili, na kwa hivyo sisi wote ni viungo vya mwingine katika kanisa. Kwa hivyo kila mmoja ni wa manufaa na hutenda kazi maalum, kila mmoja wetu. Watu walikamilisha ujenzi wa ukuta kwa kuwa walimtii kiongozi wao, walisimamia lengo lao na kufanya kazi kwa utukufu wa Mungu. Walikuwa na mwelekeo mmoja ambayo adui zao hawangemsimamisha kwa kazi yao. Walikuwa wakijenga kwa utukufu wa Mungu. Malango ya Yerusalemu yalikuwa ya usalama na kuzuia watu kuingia na kutoka katika mji wa Yerusalemu. Sisi kama Wakristo tunajua kwamba tunapaswa kuenenda katika njia yake Mwenyezi Mungu. Tunakuwa na mpangilio, na hata najua saa hizi hata katika ujenzi wa kanisa letu tuko na mpangilio kutoka viongozi wetu, tuko na mpangilio kutoka watu wetu. Na hata wewe kama Mkristo katika jamii, lazima wewe uko na mpangilio katika jamii yako, mpangilio wa ushirika wao na Yesu Kristo, mpangilio wa kusoma maandiko matakatifu, mpangilio wa kuomba, mpangilio ya kushiriki pamoja na jamii yako, hasa nyakati ambayo dunia sio mzuri, nyakati ambao kuna korona, ni vizuri wewe uko na mpangilio safi ya kuwa na ushirika wa neno lake Mwenyezi Mungu hata ya kazi yako. Jambo la tatu ni kwamba watu katika kazi, nyakati hubadilika, lakini hali ya wanadamu hubaki kuwa sawa. Mungu hufanya huduma na watu wote. Mlango huu unena kushirikishwa kwa kila mmoja, wanaotawala na makuhani, wanaume kwa wamama, mafundi wa dhahabu na hata watu wa Yeriko. Yetikio, na kulikuwa na pahali pa kila mmoja na kazi ya kila mmoja. So katika hapo tunaona ya kwamba watu walikuwa, kila mtu alikuwa na mahali pake pa kufanya kazi na kila mmoja alifanya kazi, na vivyo vivyo hata kanisa tunatakiwa kuwa watu ambao tunashirikiana pamoja, kwa sababu sisi ni mwili mmoja. Jambo katika hapo tunaona ya kwamba viongozi wanapaswa kuwa vielelezo katika Nehemia mlango wa 3 mstari wa kwanza. Kuhani mkuu na kutengwa kwake aliujenga ukuta kama huduma kwa Bwana. Eliashibu aliwaongoza makuhani wenzake katika lango la kondoo na dhabihu, lango la kondoo na dhabihu uliletwa kupitia lango hili. Lakini Eliashibu baadaye alijiunga na maadui na kuhujumu kazi ya Nehemia. Mjukuu wa Eliashibu alioa binti wa Sanbalati, na kwa hivyo alihujumu kazi yake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo hata katika sisi katika kanisa kuna watu ambao wanataka kuhujumu kazi yake Mwenyezi Mungu, na nataka kuambia kwamba Mungu hafurahii jambo hilo. Wewe unataka kuhujumu kazi ya ujenzi wa kanisa, wewe unataka kuhujumu kazi ya ushirika na Wakristo wengine. Wewe unapaswa kuwa mtu ambao unajiweka ndani ya Yesu Kristo na unarudia, usikuwe kama Sanbalati ama kuwa watu wengine wanahujumu. Jambo la tatu, watu wengine hawakufanya kazi. Wakuu wa Tekoa walikataa kufanya kazi, bali Mtume Paulo alikuwa mtengenezaji wa mahema. Tunaona katika Matendo ya Mitume. Pia Yesu Kristo alikuwa seremala. Watu wengine waliusaidia katika ujenzi wa Yeriko. Watu wa Gibeoni na wa Mispa walihatarisha maisha yao katika kumtumikia Bwana. Walikuwa watu wa nje, lakini walihatarisha maisha yao kwa sababu ya kazi yake Mwenyezi Mungu. Watu wengine pia walifanya kazi yao katika nyumbani.
Katika ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu kuna wale walikaa katika manyumbani mwao, ukuta ulikuwa karibu na nyumbani mwao na waliweza kujenga. Jambo la tatu, mtu aliye mlegevu katika kazi yake ni ndugu ya anayeharibu. Jambo la tatu, pahali pa kazi. Nehemia alianzisha mpangilio wa sehemu za kazi kutoka lango la kondoo katika kaskazini mashariki mwa mji wa Yerusalemu na akaelekea katika lango la mashariki. Kupitia mpangilio wake anaeleza malango 10 na vinara kadhaa. Anaelezea ujenzi katika ukuta wa kaskazini na ukuta wa magharibi na pia kusini mwa Yerusalemu na mwisho ukuta katika mashariki. Lengo lake au kusudi lake ni kumbukumbu la ufanisi na kuwa na majina maalum ya mafanikio ya waliojenga ukuta ya Yerusalemu. Na lango la kondoo ilikuwa ni lango ambalo linatumiwa kuingiza wanyama katika mji wa Yerusalemu pamoja na dhahabu katika hekalu. Na hivyo tunajua kwamba hii lango ni Yesu Kristo ambaye alikuja kwa ajili yetu, ambaye ni Alfa na yeye ni Omega, yeye ni mwanzo na ni mwisho wa imani yetu. So kwa hivyo kama Wakristo tunapaswa kuingia katika hii lango, wale hawajamjua Yesu Kristo wajue waingie katika hii lango na wakae ndani yake. So tumeweza kujifunza ya kwamba lengo au kusudi la kazi lilikuwa ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tumeona mpangilio wa kazi, tumeona pia watu ambao wanahitajika kufanya kazi na kila mtu alikuwa na mahali pake katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tuwe watu ambao tunatakikana kufanya kazi katika ujenzi wa kanisa na katika ujenzi wa mioyoni mwetu, katika manyumbani zetu na mahali popote tulipo. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu umetupatia nafasi ya kutumikia wewe katika kila hali, hata umetupatia vipawa tofauti tofauti. Tunaomba ili msikilizaji ambao wanasikia neno lako Mwenyezi Mungu aweze kutumia kipawa chake kwa utukufu wa jina lako. Uwe pamoja nasi na utuongoze katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.